Hujambo, natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia, mazee, uko buheri wa afya. Thank you so much for always coming back to watch my videos. Thank you for sharing, commenting. Mazee, kama uko na swali ama haujaelewa place yoyote, andika pale kwa comment section. Na kama ungependa kunipatia support, maybe video umecheki zimekubamba, maybe kuna mambo ambayo umejifunza haukuwa unajua na ungependa kunipatia support, kuna PayPal account iko hapo chini. Alafu pia kuna namba iko hapo chini kwa description. Kwa description. Najua kuna mtu atasema, oh, sijui natumia M-Pesa nitakutumia aje. Kutumia M-Pesa kutuma kwa Airtel ni *334#, alafu unaendelea na hiyo maneno ingine. So niko na style ingine tamu, style ile noma inaitwa bar seat style, ama high seat style, yani ile stool ambayo huwa inatumika kwa bar. Najua unashangaa sasa hii itakuwa approached vipi? Hii inafanywa vipi? Cheki, kabla tuendelee, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Hii style nayo ni tamu na ni style ingine iko very secretive kwa yule mtu ambaye hajui nini inaendelea. Unajua, unaweza kuwa tu umeketi hivi kwa club, unacheki jamaa ako nyuma ya dem wana dance tu, jamaa ako nyuma ya dem ana dance, unafikiria ni kudance ana dance, kumbe ni kulima kuni analima. Hebu nikuelezea hii style inakuwa approached vipi. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu. Usafi. Alafu mkidarana, mmetiana nyege, watu mko sawa. Dem anaketi kwa hicho kiti, high seat ama ni high stool, anaikalia. Najua unatambua hii viti ukaaje, zile ambazo hazina ile ati zimezuiliwa kitu, iko tu free, we ni kukaa tu na keti. Alafu akisha keti pale kwa ile kiti, ana slide back, ana slide back. Inabaki tumbo yake ina rest kwa mapaja yake. So in the real sense hajakalia kiti, ni mapaja yake yamekalia kiti. So makalio ameslaidisha huku nyuma, alafu ana lean forward, ana lean forward, anabaki ni kama ameshika ile shelf ya bar. Unadhani labda ni jamaa tu dem anapatia tu msee raha, kumbe kitu iko ndani. So jamaa anakuja na huku nyuma anaingiza kuni, alafu anashika haya makalio ya dem. Najua hii ame lean forward. So at the same time nunu iko tight, jamaa anaingiza ndani, so ni kusugua tu, kusugua na kusikia utamu, kusugua na kusikia utamu. Unacheki tu jamaa, ukimchunguza vizuri unajua anasikia utamu, lakini hii kitu inakuwa iko more enjoyable when you are mko tu watu wawili mmejificha mahali, yani mko tu watu wawili kwa room, mnasikizia tu raha nyinyi watu wawili, ama mko na kitu kama, unajua kuna wale wasee wako na manyumba kubwa kubwa, wako na place wametenga kama bar, places kama hizo, mko tu watu wawili kwa nyumba, so ile place unaifanyia, mnafanyia vituko pale, eh? Yani hiyo siku na moto hapa ndio leo sasa tunataka tuchapanie kuni, so unachukua ile seat, hiyo kiti unaikalia hivyo juu, alafu una slide back, eh? Sasa makalio hayakalii kiti, wewe una slide nyuma, makalio yana hang huku nyuma, so huyu jamaa anakuja na attack from the back. Jamaa anasikia utamu, kitu iko tight. Mazee, styles nitawapatia, na kwanza hii ni rahisi, hii ni rahisi, lakini kama jamaa ni mfupi na hii stool ni ndefu, jamaa tafuta kitu ya kukanyaga ndio uweze kuattack hii kitu vizuri. Na ukiattack, unaattack kutoka chini ukipanda juu, kutoka chini ukipanda juu. Kuni unajua imesimama hivi, so unaiattack ikienda juu, Unarudi chini, lakini usichomoe yote, yaani unaichezea chezea tu hapo ndani kwa ndani. Yeyeyeye. Alafu unachomoa, unaanza kuirabrabu hivi, unarabrabu huko chini hivi, alafu unaingiza tena, eh? Alafu unafanya ni kama unaingiza kichwa kichwa kichwa, unaisukuma yote, unachomoa, ai, kuchapana kuni ni kutamu bwana, kuchapana kuni ni kutamu. Ha, una slap hiyo makalio yake, ai, mtoto anasikia utamu. Unaingiza kitu tena, unaanza kupeleka speed speed speed, unapunguza speed, Unashika hard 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 hard, unapunguza speed, unatoa, unaiangalia hivi, unaigusagusa na vidole, unachukua kichwa ya kuni, unaigusisha gusisha hivi, unasukuma kitu tena, iko kuni, iko kuni, mpaka dema anakubali, anasema yenyewe yeye, wewe ndio unajua hii game. Mazee, kuchapana kuni ni kutamu bwana, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Na kama huja subscribe then you are missing a lot. Subscribe to Mr. Kuni. Huku ndio mali kuna utamu, huku ndio mali utapata styles tofauti tofauti za kuenda kuapply pale kwa bedroom. Wacha mwanaume afurahie, wacha mwanamke afurahie. Yaani nyinyi watu wawili mnapatiana tu uenda wazimu pale, mapenzi ya hali ya juu. Hey, pigwa kuni. See you in my next video.